Mambo vipi? Na imani uko poa, uko mzima kabisa. Hii ni Funguka na Mimi TV na leo tumekuandalia Funguka Simulizi. Bwana, maisha ya mtu yana siri sana. Kila mtu angekuwa na uwezo wa kumwelezea mwingine mikasa ya maisha anayokumbana naye, basi tungekuwa tunapata mafunzo mengi sana. Kuna mikasa mingine inahuzunisha na mingine ni somo kabisa. Leo nimekuandalia simulizi hii hapa, mkasa wa muosha maiti, kazi iliyonitia hatiani. Maisha anayozungumzia kijana Lucas. Majira ya saa 7 za usiku ndani ya hospitali ya Rufaa Mufindi, katika chumba cha kuandaa miili ya watu waliopoteza uhai, yani maiti, kijana mmoja aitwaye Lucas Lugola akiwa ni mwenye umri wa miaka 34, ndani ya majira yale alikuwa yupo bize kuosha maiti ya mwanaume ilionekana imeharibika vibaya mno, hata asiweze kuitazama, lakini alishaizoea kazi yake. Ni wewe hapo, endapo ungekuwepo pale usingeweza kuitazama. Ilikuwa imeharibika vibaya mno isiweze kutazamika, lakini kutokana na Lucas alishaizoea kazi yake ile ya kuosha watu waliokufa, aliendelea kufanya kazi yake huku akijiburudisha na mziki alioweka kwenye simu yake ulioimba kwa sauti, na yeye akiusindikiza kwa miluzi akiwa anatingisha kichwa chake kwa ladha ya kusikilizia mziki ule uliokuwa akiupata. Ndani ya chumba kile kulikuwa na maiti nyingi sana za watu waliopoteza uhai, lakini Lucas hakuonekana na woga wowote wala wasiwasi. Zoezi lile la kuosha maiti lilimpelekea mpaka lisali moja mbele huko, ndipo akamaliza kuosha mwili ule. Baada ya hapo alijihisi uchovu na kutamani ajiegeshe ili apunguze uchovu. Akatafuta sehemu nzuri ndani ya kile chumba na kisha kuanza kutafuta usingizi. Lakini akiwa katika zoezi la kutafuta usingizi, mara zilisikika sauti za michakacho miongoni mwa maiti zilizokuwa ndani ya chumba kile. Zilianza kama kucheza cheza hivi. Lucas kutokana na kuweka sauti ya juu ya mziki hakuweza sikia kwa haraka. Sauti zile nazo hazikuacha. Kila sekunde ya saa iliposogea ndipo sauti zile ziliongezeka kiasi cha kufikia katika ngoma za masikio ya Lucas. Kwa haraka aliangaza macho yake kwenye maiti zote zilizopo ndani ya chumba kile, lakini hakuweza fanikiwa ona ni maiti gani iliyokuwa ikihangaika. Sauti zile zilianza kucheza na hisia za hofu na woga kwa Lucas na kujikuta akiweka umakini kwa hali ile inayoendelea. Aliamua kuzima mziki uliokuwa ukipiga kwenye simu yake ili aweze kusikia sauti zile zilizomtia woga kwa umakini zaidi. Lucas alipiga hatua kutoka kwenye meza aliyokuwa akiandaa maiti ile mojawapo na kisha kuelekea kwenye kabati alilohisi pengine ndipo zinatokea sauti zile za michakacho. Alienenda kwa makini sana. Nywele za kichwani na vinyweleo vyake mikononi vilisimama, jasho nalo lilimtoka kwa wingi. Kila alipopiga hatua moja alihisi kuna mtu anamfuata nyuma yake, na alipogeuka hakuweza muona. Kulikuwa kutupu na chumba chenye uwazi sana. Lucas alipiga hatua zake mpaka kwenye kabati lenye jokofu ndani yake, jokofu la kutunzia maiti. Alipolikaribia alitanguliza mikono yake miwili ili aweze fungua kabati lile. Kwa pupa sana alilifungua. Ghafla aliona ndani ya mfuko uliokuwa umefunga maiti inaonekana ina muda mrefu kuwepo pale. Ilionyesha viungo vya mwili vikicheza cheza, jambo lililomwogopesha sana Lucas. Eti maiti ile iliyo ndani ya lile kabati ilizidisha kucheza, ishara ya mtu alikuwa amefungiwa ndani yake. Alikuwa akihitaji kutoka nje ya mfuko na kabati lile. Lucas hakutaka kuamini kabisa kwa kila alichokiona. Aliamua kuchukua kitendo cha kulifunga ile kabati na kuliegemea kwa mgongo wake. Hakujua nini cha kufanya Lucas kwa muda ule. Alijikuta akikosa nguvu kabisa. Sawa, ni kazi niliyoizoea, lakini haya mambo bwana, mimi ni binadamu. Wakati bado akiwa anawaza kwa alichokiona kabatini, mara maiti ambazo nazo zilifungwa ndani ya mifuko maalum ya kuhifadhia zilikuwa zimetapakaa kwa kuwekwa chini, nazo zilionyesha vile vile kitendo cha kutaka kutoka ndani ya mifuko ile. Miili ya watu ambao tayari ilishazaniwa kuwa imepoteza uhai na kuletwa katika chumba kile cha kuoshea maiti kisha kufungwa ndani ya mifuko maalum tayari kwa kuzika. Miili hiyo ilianza kuandamana kutoka kwenye mifuko hiyo, kitendo kilichomwogopesha sana Lucas. Kila alipotaka kupiga hatua ili aelekee kwenye mlango wa kutokea nje ya chumba, alishindwa kutokana na miili ile ilipangwa pasipo mpangilio maalum na ilionekana ikianza kutaka kutoka. Hata zile maiti zilizokuwa zimefungiwa ndani ya kabati ilijibamiza kwa kuvunja milango ya kabati lenye jokofu ndani yake. Lucas alitegemea sana mwanga wa taa zinazotumia umeme, hivyo aliweza kuangaza vyema njia ambazo angehisi angeweza kujiokoa. Lakini kwa bahati mbaya, bahati ambayo ilikuwa sio yake, ghafla umeme ulikata na taa zilizokuwa zikitegemea umeme ule nazo zilizima. Toba walai. Ndipo Lucas alijihisi kuchanganyikiwa. Afanyeje?